Mtazamaji wa Misemo na Tafiti, ngoja nikukumbushe kwamba thamani yako bado ipo kwa wale wanaokupenda na kukuheshimu kwa kila kitu kizuri unachowafanyia wale wakupendao. Lakini kukosekana kwa thamani yako kwa watu wengine inatokana na wewe kutokuwa mstari wa mbele kuonyesha thamani ya wengine katika kila jambo unalolifanya wewe. Unaweza kujiona ni mtu ambaye huthaminiki katika sehemu unayoishi. Hii hutokana na kuwa mbali na watu katika jamii unayoishi. Wewe ukiwa na aina hii ya tabia, ni lazima thamani yako isionekane kwa jamii nzima. Anza kuthamini watu wanaokuzunguka katika jamii yako ili kulinda thamani yako katika jamii, ili uwe na uwezo wa kusaidiwa na kuwa katika umoja na mshikamano na watu wengine. Anza kuthamini watu wanaokuzunguka katika jamii yako ili kulinda thamani yako katika jamii. Uwe na uwezo wa kusaidiwa na kuwa katika umoja na mshikamano watu wengine ndani ya jamii inayokuzunguka wewe. Hiyo itakufanya uishi maisha mazuri na majirani zako au na ndugu walio karibu na wewe. Nilikuwa nakukumbusha hilo tu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment channel hii ya Misemo na Tafiti. Pia kutufuatilia katika page zetu, tunatumia Misemo na Tafiti, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.